Tuangazie taarifa nyingine. Tume ya maadili na kupambana na ufisadi nchini EACC imewasilisha kesi mahakamani ambapo inataka mahakama kufunga akaunti za Nahashon Kanani. Kulingana na EACC, Nahashon anamiliki pesa na mali yenye dhamani ya shilingi milioni 643.2 ila mshahara wake ni wa shilingi 55,000 peke yake. Na kama George Maringa anavyoarifu, mahakama imekubali ombi hilo.
Nahashon Kanani ambaye ni mfanyakazi wa serikali ya kaunti ya Nairobi yuko matatani. Hii ni baada ya tume ya maadili na kupambana na ufisadi nchini EACC kuwasilisha kesi mahakamani ikitaka akaunti zake za mkewe, watoto na kampuni zinazomilikiwa au kuhusishwa nao kufungwa. Kulingana na msemaji wa EACC Eric Ngumbi, kwenye karatasi rasmi za kesi hiyo iliyowasilishwa kwenye mahakama kuu ya ufisadi, EACC imedai kuwa Wilson Kanani ambaye ana mshahara wa shilingi 55,000 hakuweza kuelezea jinsi alivyopata pesa na mali kima cha shilingi milioni 643.2 kwa kipindi cha miaka 5, yaani kati ya tarehe 1 mwezi Januari mwaka 2016 hadi tarehe 31 mwezi Oktoba mwaka 2022. Mahakama ilikubaliana na ombi hilo kwenye maagizo yaliyotolewa. Inadaiwa Nahashon anamiliki klabu ya 1824. Kando na mke na watoto wake, kampuni zinazochunguzwa ni Reginis Enterprises Limited, Willy Wala International Limited, Wilcoreg Limited na Bridge Side Firm. EACC pia ilidai kuwa kulingana na uchunguzi wao, Nahashon ambaye yuko kwenye kitengo cha maendeleo cha serikali ya kaunti ya Nairobi alitumia afisi yake vibaya na kumiliki kupitia njia ya ufisadi mali hizo kama vile ardhi yenye thamani ya shilingi milioni 21.2, magari yenye thamani ya jumla ya shilingi milioni 15.5, pesa zinazozunguka akaunti yake, mkewe na watoto, jumla ya shilingi milioni 533.4, pesa alizopokea kupitia M-Pesa kati ya mwaka 2016 hadi mwaka 2022, jumla ya shilingi milioni 90.8, na pesa taslimu zilizopatikana nyumbani kwake jumla ya shilingi 898,000. Kesi hiyo itatajwa tarehe 27 mwezi Septemba mwaka huu. George Maringa, TV47, Nairobi.